Star Extension Media Pro ni kituo chako bora cha matangazo kwa njia ya mtandao kwa habari mbalimbali toka duniani kote, vipindi vya nyimbo za Bongo Flava, vipindi vya nyimbo za Injili, filamu za Kiswahili na vipindi vingine vingi. Ni hapa Star Extension Media Pro. Kamata fursa kama wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, nyimbo za Bongo Flava,
Ila majibu ya upendo ulishakosa.
mwigizaji wa filamu,
Wewe kwenda kuonana na wewe dada yako tu ndio unasema unachoka. Unachoka nini sasa?
Kama mimi kwenda kuonana na dada yangu kimekukera basi.
usikose fursa hii ya kutangaza kazi zako. Star Extension Media Pro inakupa ofa ya kukutangaza kwa miezi 6 bure kabisa bila malipo yoyote. Star Extension Media Pro kwa sasa inapatikana kwa njia ya mtandao wa Facebook na YouTube. Star Extension Media Pro, tupo karibu na wewe.
Fundi mitambo wa Star Extension Media Pro akiwa Angleterre, Athanase Mukeya na coordinator manager Christian Bergen akiwa Norvège. Ni hapo hapa kwenye Star Extension Media Pro, usikose.
Ndugu mtazamaji, karibu tena kwenye Star Extension Media Pro. Star Extension Media Pro ambayo ina studio yake kubwa UK, lakini kwa leo tuko Norway. Yani tuko hapa, tuliitwa kusherehekea pamoja na wamama. Yani tuko Norway kwa mjini fulani ambao mtaugundua wakati nitakuwa, yani tutakuwa mimi na nyie watazamaji, mashabiki wa Star Extension Media Pro, wakati tutakuwa na mgeni wetu wa siku ya leo. Kwa hiyo kwa bila kupoteza muda sana, ningependa nimkaribishe mwalikwa wetu, yani Mama Henriette, tunamkaribisha kwenye mic ya Star Extension Media Pro.
Asante sana, nashukuru.
Karibuni sana mama, karibuni.
Asante, ninashukuru.
Karibuni. Yani ndugu mtazamaji, kama jinsi tuliwaambia kama tuko hapa Norway kwa ajili ya kusherehekea pamoja na wamama, na kwa wale ambao hawakufika kwa sikukuu hiyo ambayo ilipitia wamama, watapokea image kupitia Star Extension. Kwa hiyo ni muda wa kujiandikisha kwenye Star Extension na kutufuatilia kwa karibu sana. Yani kwa bila kuponda muda, Mama Henriette, tungependa mjitambulishe kwa sababu sisi tulifanya ile shooting kwa group ya wamama Wakongomani ambao wanaishi kwa huyu mgini. Yani tungependa watu wajue ni mgini gani na pia kwa ile kundi mna cheo gani.
Asante sana, ninashukuru. Kwanza mimi ninaitwa kwa jina ya Henriette Mangala. Mimi ni mmoja wa kundi ya Wakongomani hapa Norway, precisement mu region ya Møre og Romsdal, Ålesund. Ninakaa mkomine ya Volda. Ndani ya kundi mimi ni vice presidente na ninahusika na wamama.
Ndiyo ndugu mtazamaji, kama gisi mnasikia, yani mama ni president wa group ya Wakongomani na anahusika zaidi na mambo ya wamama. Kwa hiyo kwenye sikukuu hii ya wamama ilikuwa leo Mars. Kwa nini mama tunamulikia kufete nyuma? Ni kitu gani kilipitikana?
Bon, le 8 mars ilikuwa ni katikati ya juma, na en general huku sikukuu ikiwa katikati ya juma watu wanaenda kazini, hatukuweza kupatana wote pamoja. Ni hivi tuliweza kuweka le 11 juu ile le 11 inapatikana mu weekend, kwa kuwa si wote tukutanike pamoja, wa mama wa baba wa kundi yetu, tupate kushirikiana kwa hiyo sikukuu. Ni hivi tuliweza kuweka le 11.
Ndiyo. Yani mama, sasa gisi mlikuwa mnatarajia, yani mliona kama leo wite watu watakuwa kazini mkatia le 11, gisi mlitarajia watu wafike ndo gisi walifika?
Ndio walifika, nadhani walifika wote, lakini kulikuwa wachache tu waliweza kuwa na wagonjwa, ni kizuio kiliweza kuwa hapo juu. Hii periode hii huku gripe inakamata sana watu. Ni hivyo wale hawakuweza kufika walikuwa wagonjwa, wale walikuwa wazima wote tulishirikiana pamoja.
Ndiyo. Sasa ndugu mtazamaji, kwa wewe Mungu tufuata na kuzidi kutufuatilia, tutaomba uzidi kutufuatilia kwa sababu leo utagundua mengi zaidi. Yani tulipokuwa huko kwenye sherehe ya wamama, sisi kwenye ofisi yetu na sisi pia tulitia vikwembe kwa sababu tunasherehekea pamoja na wamama mwezi huu, yani Star Extension, tuko tunasema vikwembe na vikwembe, na ndio maana hata nyuma yetu pia mnaona kuna vikwembe vimoja vizuri sana, lakini mtajua pia kuhusu vikwembe. Yani mama, tunaweza kusema kama sisi wa Star Extension ndani ya ofisi yetu pale UK tulitia vikwembe kwa kusherehekea pamoja na nyinyi wamama huu mwezi.
Yani tulisema Star Extension vikwembe na vikwembe. Yani pia kukuta huku tunakuta mnatia vikombe vina star, yani pia Star Extension. Kwa ndugu mtazamaji, tunaweza kusema kama vikombe hivi ni vizuri sana na vina maandishi fulani ambayo tungependa tuwasomee na mama yetu hapa atufasirie, kwa sababu hivi vikwembe walikuwa wakisherehekea pamoja navyo. Kwa hiyo mama, hii vikombe nakuta wanaandika kama le 8 mars, les mamans disent au revoir M23, M23 plutôt, vive FARD, vive Congo Unit, donc vive Congo Unit, unité. Donc mlipenda kufasiri kusema nini kwa kuvaa vikombe vya yeye? Heureusement mama ndio kikwembe mnavaa hapa ndiyo.
Kwa hiyo tulipendelea tuvae vikwembe vyenye kuwa na hii maandishi, sababu tunatambua kama dunia nzima wamama wanatatizwa sana, hasa tukiangalia maandishi inayopatikana ndani ya vikwembe hivi vyetu, tunaona kama hapo este ya nchi yetu, mashariki ya nchi yetu, wamama wa pale wanatatizwa sana na makundi mbalimbali ya wakina baba, na ndio maana tuliweza kuchukua vikwembe vinaandikwa Le Mama disent au revoir M23.
Ndiyo.
Ile M23 ni kundi moja inatatiza sana wamama kule mashariki ya nchi yetu, wanawaviole, wanawapiga, wamama wanakosa amani na watoto wao. Ni pale tunataka sasa tunasema kama vive FARDC. Ile FARDC ni waskari wa nchi yetu, kwani wanagombeza sana, wanafanya nguvu kwa kuweza kufukuza ile M23. Na tunasema vive Congo uni, vive Congo yenye kuwa pamoja.
Ndiyo.
Ni ile.
Yani vive Congo ini, yani Congo inatakiwa kuwa pamoja. Na tukiangalia maandishi mengine hapa mama, mnaandika kama les mamans congolaises avec celles du monde entier célèbrent la libération de l'Est de la RDC. Fini M23. Na pia mngeweza kufasiria mafasirio fulani kuhusu yale maandishi.
Ndiyo inafanana fanana tu yote pamoja. Kama tunasema le 8 mars, les mamans congolaises avec celles du monde entier célèbrent la libération de l'Est de la RDC. Maana yake wamama wa dunia nzima walifurahiwa sana kuona kama mkipindi fulani wamama wa kule mashariki ya Kongo walijikuta sasa wanakuwa uhuru. Waliweza sasa kuchunga watoto wao kama vile inastakiwa, waliweza kuchuuza, kutafuta chakula za nyumbani, basi walianza tena kuishi maisha yetu ya tangu zamani. Na tunasema kama fini M23. Na hata hapa sasa hatutaki kusikia hiyo jina ya M23 dunia nzima. Ile M23 tunataka ifutike kabisa, ipotee sana, hatuitaki hata kidogo. Sababu mama akitatizwa sana, mtoto pia anatatizwa, baba pia anatatizwa vile vile.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni hivi tunataka ile M23, tunaomba sana kwa dunia nzima, hasa kwa ONU, ifanye nguvu sana, ifukuze kabisa ile M23.
Ndiyo mama, yani ndugu mtazamaji, kama jinsi mnamsikia mama anasema kama serikali jitahidi kufukuza ile M23 kwa sababu ya wamama wakuwe na uhuru. Lakini mama, tukiangalia sasa undani, sio tu M23. Yani tukienda hata kwa mafua nyingine kuko wa baba wananyanyasa sana. Yani nao tunaweza kuwaita M23 vile vile.
Ndiyo kabisa baba, uko na haki kabisa ya kuweza kusema vile.
Inasikitisha sana. Sasa kwao pia mngeweza kuwapatia message gani? Kwa sababu kitu kilisangazisha mimi jana nikuta kama kwenye sherehe ya wamama tulikuta pia wababa walikuwa weko pale.
Ndiyo
Tulijaribu pia kuongea nao, ndugu mtazamaji, kama ulishaifuata au utaifuata next maongezi ya wababa. Kwa hiyo mama, mngeweza kusema je kwa ajili ya wababa pia wale mjigeuza wa M23 mafuaye yao?
kabisa kabisa baba, kuna wababa wengine wanajigeuza wa M23 mu mafoyer zao, na kwa hiyo wanazoea sana kutumia maandishi ya Biblia, maverse mbalimbali ya Biblia kwa kuweza kugandamiza sana wamama.
Ndiyo. Ndiyo. Ya.
Ni ile kabisa, hatutaki kuisikia ile magandamizi ya wale wa baba. Tunataka wamama na wababa waishi pamoja, wasikilizane pamoja ndani ya mafoyer zao, wapate kujenga katika umoja mafoyer zao. Maana yake kile kinasema baba, mama nakisikia, kinasema mama, baba pia akisikie. Baba asikuwe tu pale wa kupanda kuvimbisha mabega, mama awe kila mara wa kugandamizwa.
ila hatupendi kuisikia. Na ndio maana tunapenda mama ajikute huru, atumike kazi yoyote ile inayostahili, ile inatumika baba na mama itumike.
Ndiyo.
Wa mama vile vile wafanye nguvu, watoto wanamke watumwe shuleni hivi wapate kwa dunia ya kesho, wapate kuhusika, wapate kutumikia makazi ile wa baba wanatumikia
Ndiyo. Ndiyo, yani mama, kama nimeelewa vizuri ni kusema kama mwanamke pia anaweza kufanya kazi ambayo anafanya mwanaume.
kabisa tu, makazi mbalimbali, kuwa ndani ya maofisi, kutembeza avion, kuwa ndani ya viwanda, kutumikia makazi ya mashamba, kuwa maengineer, yote mama ana uwezo kabisa wa kufanya.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na ile tunaiona kabisa hapa Ulaya wa mama wanaifanya.
Ndiyo.
Juu ya nini kwetu kwa Afrika, kwetu Kongo hawataweza wa mama kutumikia zile makazi?
Ndiyo, ndiyo. Yani mama, tunaweza kusema kama tunashukuru sana kwa hayo maneno. Ni kusema kama ndugu mtazamaji, mtu ambaye unatufuata kwa sasa, ni kusema kama mwanamke pia ana uwezo wa kufanya kazi kama mwanaume. Yani ni vitu ambavyo vinaomba kujituma. Na tunaweza tukasema mama, kuko msemo ambao anasema que éduquer une femme c'est éduquer toute la nation.
Oui.
Donc na ile message inaambiwa ni kwa wamama au ni kwa wanawake?
Inaambiwa ni kwa wamama wote.
Yani ile message éduquer une femme c'est éduquer.
Une femme c'est éduquer le monde entier.
Ndiyo.
Kwanza wanawapasha wa baba.
Ndiyo, aha.
Na tunawapasha tena na wamama vile vile wajikute uhuru kwa maedukation mbalimbali wanayoweza kuipata kwa jinsi itutume kwa maendeleo ya mbele zaidi.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni kwa ajili ya wamama wote na wababa wote pia.
Asante sana. Yani asante sana mama. Yani tunashukuru sana kwa kuwa kwenye mic yetu ya Star Extension. Ndugu mtazamaji, tunaanza kuelekea mwisho. Tunajua kama vitu vizuri havikawii yake, lakini hatutawakata tu hivi, kuna mambo mazuri zaidi mtasikia kuhusu mama. Yani mama, tungependa muongelee kuhusu group yenu ya wamama, kwa sababu sisi tuliwaona, ndugu mtazamaji mwenyewe utajionea, yani ni group ambayo inafanya vizuri sana. Yani unaweza wakati utaona ya ile video unaweza ukapenda hata kuwapigia simu uongee nao. Yani mama, tungependa uwapatie watu maelezo fulani kuhusu group yenu, na kama mtu angependa kupata kikwembe kwa ajili ya kusutenir ba mama, anaweza kafanyaje?
Bo, ndani ya grupe yetu tuna masikilizano ya mzuri sana tena ya karibu sana. Tunasikilizana sisi wamama wote namna moja. Hakuna huyu anayenyanyasa mwenzake wala nini wala nini.
Ndiyo.
Na wababa wa ndani ya kundi hilo wala watunyanyasi.
Ndiyo.
Wanaishi sawa sawa na sisi wamama na wanatutakia tuzidi kupata maendeleo ya kwenda mbele.
Ndiyo.
Na kwa kuweza kupata vikwembe hivyo, wanaweza kupitia hata kungambo yetu wakiita Star Extension inatuita sisi pia, na tunawajulisha nafasi gani wanaweza kukipata kupitia Star Extension itatuita na tutawaonesha namna gani tunaweza kuvipata.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Hata tumeweza kuwa na vikwembe pia wakati tuliweza kuhudhuria pamoja, kuselebre pamoja feti ya mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka, tumevaa vikwembe vya independence ya Kongo.
Ndiyo.
Navyo vile vile tulivipata ni kwetu.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Tuliweza kuvikomande na vikafika.
Ndiyo, ndiyo. Ndugu mtazamaji, kama jinsi mnavyomsikia mama anasema kama kila kitu mkitaka kukipata mnaweza mkakipata kupitia Star Extension Media Pro, kwa sababu Star Extension Media Pro inanyanguliwa na iko soutenu na wamama. Tunajua kama wamama donc hatuna na kia kusema, lakini kama jinsi mnamsikia mama anasema kuhusu kikwembe pia ja kusutenir nani mambo independence ya Congo. Star Extension iko pale ja kuwaonesha kitu na ukweli wake. Yani tunaweza kuwaonesha kama tuna mama, mnaweza kutambua hii nguo hii?
Ndiyo, nguo hii imetoka hapo kwetu Kongo na nitawaonesha,
Ndio. Ndio. Ndio.
lakini hapa imeshashonwa kanzu. Nguo hii pia tuliweza kukomande huko kwetu Kongo, Lubumbashi.
Ndio. Ndio.
Ni kikwembe kiliweza kuvaliwa mu date ya le 30 juin 2016.
Ndio.
Sisi pia kwa kusutenir culture yetu hatupendi kuiacha, tunataka kuisutenir hata kama tunapatikana hapa Ulaya, wanavala pantalon, wanavala kila kitu cha kizungu, lakini sisi wakati wa masikukuu zetu tunavaaka vikwembe vya kutoka hapo kwetu. Hiki pia tuliweza kukivaa kumwanzo wa mwaka kwa kuweza kuselebre bonne année, kumaliza mwaka, kuanza mwaka mpya.
Ndio. Ndio.
Tuliweza kukomande pia kikwembe hiki cha Le 30 juin 2016, na nikyo tulivaa.
Kwembe kama hii.
Na kwa kuweza kukipata vile vile tuliweza kukomande kwetu, na kwa mwaka wenye kuja tutaomba tena vile vile, na kwenye kupatikana hapa Ulaya, kwenye kupatikana wandugu yetu wa Kongomani wengine wanaweza kupitia Star Extension Pro, ndio vile na wao wanatukontakte.
Ndiyo, ndiyo mama. Ndiyo, ndiyo.
Ni hiki kikwembe nakyo, na ni kule vile tuliweza vile vile kukomande na hivi vingine kwa kuweza kuchunga kulturi yetu
Asante sana. Ndiyo. Yaani ndugu mtazamaji, kama jinsi mnasikia mama anavyoongea, mkiangalia hata vikwembe tunasema mama Star Extension, wa mama wana support Star Extension, kusema kama mkiangalia hata hapa drapo yetu ya Kongo ni couleur ya Star Extension ambao ni blue ciel. Mkiangalia jinsi niko hapa, yani ni wa mama kabisa. Mkiangalia ni pepo na Star Extension. Yani Star Extension tuko na wamama, tunajua kama wamama ndio alitukomalisha. Kwetu hatukuwa na mapuspus, puspus yetu ilikuwa ni vikwembe vyetu wa mama, si ndio kitu ilikuwa Mlitubaba kwa mgongo.
kabisa tu papa. Ni kumbeba mtoto kumgongo mkikwembe njo puspus.
Na ndio tuko mkonore vikwembe puspus ya sisi ambao tulizaliwa kumoba, yani mama.
Na tunapenda kugarde kabisa ile kulturi yetu, na tunatuma ujumbe kwa wamama wenye kupatikana hapo kwetu wasiweze kutupa kulturi yetu.
Ndio mama. Ndio. Ndio, ndio kabisa.
Na ndio maana kila mara bakiniona, hasa mimi Henriette, bakiniona pa mapicha zangu, kila mara ninachukua kikwembe kwa kuweza kuchunga kulturi yangu na kuweza kuankuraje wamama wa hapo petu Moba.
Ndio, ndio. Culture yetu kabisa. Ndio.
Na wao vile vile wasio wanatupa kulturi yetu kujionesha kuwa sijua modele gani, hapana.
Ndio. Ndio, ndio. Ndugu mtazamaji, tungeweza kusema tuliwaga kama tunakuwa mwisho, lakini mafasirio yanakuwa nzuri sana. Kwa hiyo tumuulize tu mama maulizo mawili na alafu tunaelekea mwisho. Mama, tungeweza kusema kama kwa wamama wale ambao tunarudilia tena hii ulizo mama, kwa sababu ni kitu ambacho tungependa kukiweka clear, yani kwa watu kujua kama mama ni mtu wa aina gani. Kwa mama yule ambayo kuna watu wengine anatoa ujauzito, anaangalia kama hawa hapa vina saa anatoa ujauzito, na mama mwingine yule anakama mtoto akingali na miezi miwili miezi mitatu anatupa yule mtoto, yani anastahili kweli kuitwa mama au na anastahili kweli kusherehekea sikukuu ya wamama?
Hakika kama tunamjua mama wa modele ule astahili kusherekea pamoja na sisi wa mama, kwani ajiweki pa nafasi ya umama.
Ndiyo, ndiyo,
Mama anapashwa hata akipata uzito, hata kama anana posibility ya maisha, atachunga uzito wake, na vile atafika kuzaa mtoto wake, atamchunga kadiri ya umaskini wake.
ndiyo,
Na kila mara tunaona kama wenye kutoa uzito, wenye kutupa watoto sio wale wenye kuwa sana wa maskini, sababu mtoto njo dunia ya kesho.
ndiyo, ndiyo mama, ndiyo,
Wenye kutoa uzito kila mara ni wale wenye kuwa na posibility ya kuenea kuchunga watoto, lakini wanawatupa.
ndiyo,
Tungeweza kuleta ujumbe wa kusema kama mtoto ndio dunia ya kesho.
ndiyo,
Tukitupa watoto tunaharibu dunia ya kesho.
ndiyo, ndiyo,
Wamama wachunge wale watoto wanaweza kuwapata, na ni wale watoto watawachunga kwa kesho. Ni ujumbe wangu ule.
ndiyo. Ndio sasa ujumbe wa pili mama, tunashukuru sana. Yani ndugu mtazamaji, unasikia jinsi mama anasema. Yani ujumbe wa pili tungependa kumuuliza mama ni kuhusu wazazi, kwa sababu tunakia kuangalia kama, na ndio maana Star Extension iko pale ndio kufuatilia mambo fulani. Tunakia kukuta kama wengine wanakuwa na mambo ya kutoa ujauzito, ni kusema kama pengine baba wa ule mtoto alikataa. Kuko wengine ni mtoto mdogo akingali kwa masomo alichukua ujauzito, anakuwa anapoka kwa wazazi yake, nikiwaambia wakijua watanifanya hivi, yani violence inaanza M23 kwa wazazi. Yani inaenda kufikia paka kwa mtoto yako anafika kuua. Jia makali ya kuogopa. Alifanya erreur, ndio alifanya erreur, lakini inaangukia message kwa wazazi mumaka kama ile, parce que nabo wanakuwa bana pousser ile ma violence. Mtu anakuwa anasikia hapo, mama akinivumbula niko na mimba. Mnaweza mkasema message gani kwa kifupi tu mama?
Ba message nitaleta kwa wazazi, kama wanapata mtoto anakuwa mjamzito, wasimumenase sana, wasikuwe wa M23. Kama nasema ile si encourager le mal, hapana.
Ndiyo.
Erreur inaweza inatokea, lakini wazazi wajaribu kusiporte, na mtoto akisha kuzaa wasiporte ule mtoto. Sangine mtoto anatengwa pa nafasi fulani kwa dunia itakayokuja. Lakini kenye nitaomba zaidi, ule mtoto akisha kuzaa wazidi tena kumtuma darasani, kwani dunia ya leo inakaribisha hata mwenye alishakuzaa, hata mkubwa mzima wa miaka kama ni makumi ngapi aende darasani.
Basi wamsiporte tu ule mtoto kwa ile erreur aliweza kufanya, lakini watamtuma darasani kiisha.
Aliweza kufanya, ndio. Ndio. Yani asante sana mama, tunashukuru sana kwa maneno hayo ambayo itazidi kujenga na kurekebisha jamii. Yani ndugu mtazamaji, kama mlivyomsikia mama amesema vizuri sana, sio kuencourager kwa mtoto anayefanya vile, lakini mzazi achukue mesure. Yani asigeuke M23 kwa mtoto wake mwenyewe. Yani shukrani kubwa sana mama, tunashukuru kwa kufika kwenye mic yetu ya Star Extension. Kwa hiyo tunashukuru sana na tutazidi kuwafuatilia na kuwapelekea information watu kuhusu group yenu ambayo iko hapa Norway. Kwa hiyo shukrani zetu sana.
Na mimi ninashukuru papa, asante sana na bye bye.
Asante sana. Bye bye.
Okay.
Ndugu mtazamaji wa Star Extension Media Pro, yani tulikuwa na Mama Henriette, lakini mnajua kama vitu vizuri havikawii. Kwa hiyo tunaomba tuwahagi na tutaonana tena kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Asanteni sana. Chao.